Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wagonjwa wa 167 wa korona wameripotiwa kupona ugonjwa huo hapa nchini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa taarifa hiyo leo jijini Dodoma na kusema watu 480 wamethibitika kuambukizwa virusi vinavyosababisha ugonjwa wa korona kwa Tanzania bara na Zanzibar. Mwandishi wetu Anwar Mkama anaripoti zaidi taarifa hii.
Akitoa taarifa hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mnamo Aprili 24 mwaka huu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu atangaza jumla ya wagonjwa waliopona ambao sasa idadi imeongezeka na kufikia 167.
Kati ya wenye maambukizi 297 waliobaki watu 283 tunafurahi kueleza taifa kwamba wanaendelea vizuri na tiba na kusubiri na kufuatiliwa afya zao, na tunao wenzetu 14 ambao wako kwenye uangalizi wa karibu na madaktari wetu. Hawa ni wale wanahitaji oxygen ili kuwasaidia kupumua na wale wanahitaji kutibiwa magonjwa mengine ambayo yamejitokeza wakiwa kwenye wodi. Tunaendelea pia kuondoa walio karibu na wagonjwa wale contacts kwenye maeneo yetu ambayo ni karantini, na hawa ni wale waliokamilisha zile siku 14, na baada ya uchunguzi wa kiafya tumeona sasa wanaweza kurudi nyumbani. Hadi tarehe 28 mwezi huu watu 644 wameruhusiwa.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amewataka wananchi wachukue tahadhari kuhusu taarifa za upotoshaji, kwani kwa sasa kumeibuka tabia ya watu kutoa takwimu zisizo sahihi kuhusu vifo vitokanavyo na ugonjwa wa COVID-19 ambazo zinasababisha mtafaruku usio lazima katika jamii. Pia Waziri Mkuu Majaliwa amekabidhi magari 10 ya kubebea wagonjwa kwa wabunge, ikiwa ni mwendelezo wa jitihada za dhati za serikali ya awamu ya 5 za kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za afya karibu na makazi yao. Magari hayo 10 ni kati ya magari 50 ya kubebea wagonjwa yenye thamani ya shilingi bilioni 6 yaliyonunuliwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Global Fund. Naye Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema ununuzi wa magari hayo ni utekelezaji wa ahadi za Rais Dr. John Magufuli za kuboresha zaidi huduma za afya kwa wananchi.
Magari 18 yatapelekwa katika hospitali za rufaa za mikoa na tumeshaanza kupeleka katika baadhi ya mikoa. Magari 32 yatatumika kwa ajili ya vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Magari haya yamegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 6 sawasawa na dola za Marekani milioni 2.6.
Anwar Mkama, TBC, Aridhio.
Naam, kwa sasa basi hebu tutazame kwa kutumia jedwali hali ikoje ya maambukizi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Naam, tuanze kutazama kwa nchi ya Tanzania. Maambukizi mapya ni 196, yani idadi ya watu. Jumla ya walioambukizwa ni 480, waliopona ni 167, walio katika uangalizi maalumu ni 14, waliofariki dunia ni 16. Hiyo ndio hali ya takwimu kwa hapa nyumbani Tanzania. Twende tukatazame Kenya sasa. Walioambukizwa ni 374, waliopona ni 124, waliofariki ni 14. Hiyo ni nchini Kenya. Na tuhamie sasa nchini Uganda ambako maambukizi ni 79, waliopona ni 52 na hakuna yeyote aliyepoteza maisha hadi hivi sasa. Hiyo ndio hali ilivyo katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na mtazamaji wa TBC Aridhio, niendelee kusihi tu uendelee kuchukua tahadhari zote muhimu ambazo zinatolewa na mamlaka husika na vyombo vya habari. Hatuko nyuma kukuelimisha kuhusu hizo tahadhari. Tugeukie sasa ripoti nyingine. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Mbowe amesema ni wajibu wa kila mwananchi kufuata na kuzingatia maelekezo yanayotolewa katika kujikinga na maambukizi.
Pia Mbowe amesema hivi sasa taarifa na njia mbalimbali za kujikinga na virusi vya korona zimekuwa zikitolewa na vyombo mbalimbali vya habari, hivyo hazipaswi kupuuzwa. Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai na wananchi wa jimbo la Sumve mkoani Mwanza kufuatia kifo cha mbunge wa jimbo hilo Richard Ndassa. Katika salamu zake za rambirambi, Rais Dr. Magufuli amesema amesikitishwa na taarifa za kifo cha ghafla cha mbunge Ndassa ambaye alianza naye ubunge mnamo mwaka 1995. Rais Dr. Magufuli amemuomba Spika Ndugai kufikisha salamu zake za pole kwa familia ya marehemu, wabunge, wananchi wa Sumve pamoja na ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na kifo cha mbunge Richard Ndassa. Amewataka wafiwa wote wawe na moyo wa subira, uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi cha kuondokewa na mpendwa wao. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Jumla ya kaya 116 katika vijiji vya Kasambia, Undongo, Bulifani na Omukitwe katika wilaya ya Misenyi huko mkoani Kagera zimelazimika kuhama makazi yao kwa muda baada ya kuzingirwa na maji kufuatia mvua za mfululizo zilizoanza kunyesha kuanzia Aprili 20 mwaka huu. Mkuu wa wilaya Misenyi Kanali Dennis Mwila amesema hakuna athari za kibinadamu kutokana na mvua hizo isipokuwa kuna mahitaji makubwa ya chakula pamoja na dawa, na kuyashukuru baadhi ya mashirika yaliyopeleka misaada ya dharura. Taarifa zaidi na Charles Mwebea kutoka huko mkoani Kagera.
Vijiji vya Bulifani, Kasambya, Omukitwe na Omundongo vimekuwa katika hali ngumu kufuatia mvua za mfululizo toka Aprili 20 mwaka huu na kusababisha wakazi 240 kuyahama kwa muda makazi yao ili kunusuru maisha yao.
Mwenyekiti wetu wa kijiji alitangaza akasema, kwa hali ninayoiona haya maji baadaye yanaweza yakaleta madhara makubwa, naomba mvushe watoto mwende ng'ambo pale shuleni.
Tukaamka tukaanza kukata mitaro, tukalala tunakata mitaro mpaka asubuhi yao. Alafu asubuhi maji yakakaza, wakasema hata kama mmekata mitaro lakini haifai, ama mkampande pale juu, utaratibu mwingine utafuata.
Nyumba, mashamba na vitu mbalimbali ni baadhi ya amana ambazo wengi wamepoteza kufuatia athari za mvua hizo.
Mtu alikuwa amepanda maharage, amepanda mahindi, migomba ndio hiyo imenyauka, hatuna cha, yani hapa sasa hivi hatuna pa kuanzia tukirudi majumbani, kwa sababu ukienda nyumbani ukaangalia maji pale yalipokomea, na ukiangalia sana imekomea kwenye majumba, yani yalikuwa majumbani kabisa. Kwa hiyo migomba yote ni imeisha.
Kufuatia hali hiyo, shirika la World Vision kanda ya Kagera kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya ya Misenyi limeamua kuwahudumia waathirika wa mvua hizo kwa kutoa chakula, madawa na nguo za kujisitiri, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 16.
Ni kwa ajili ya kujikimu tu, sawa jamani, lakini pindi maafa yatakapo, mvua zitakapokatika, tukarudi kwetu na kwa utaratibu ambao wataweka serikali, basi turudi tukafanye kazi.
Pamoja na kwamba hakuna maafa yaliyotokana na mvua hizo, mkuu wa wilaya ya Misenyi Kanali Dennis Mwila analishukuru shirika la World Vision huku akiwakumbusha kitu wananchi walioathiriwa na mvua hizo ambao kwa sasa wamehifadhiwa katika shule mbalimbali.
Hizi ni njia za maji. Hizi ni njia za maji na maji huwa hayaachi njia zake. Kwa hiyo mvua inaweza kuwa inaenda inapungua, watu wakafikiri kwamba watakuwa salama. Kwa hiyo wito wa serikali ni kwamba tu watoke bondeni, waache kujenga nyumba mabondeni.
Charles Mwebea, TBC, Ardhio.
Wakulima wa korosho wa chama cha msingi na Hukahuka wameshukuru serikali kwa kuanza kulipa fedha za malipo yao ya korosho za msimu wa mwaka 2016 2017. Asheri Chilewa kutoka Lindi anasimulia zaidi ripoti hii.
Tukio hili limetokea katika nyakati ambazo wakulima wakilipwa fedha taslimu tofauti na utaratibu wa sasa wa malipo kufanyika kupitia benki.
Hizi pesa mpaka zinapotea ni uzembe wa viongozi ambao walikafuatilia pesa, kwa sababu mimi wameleta pesa kwenye saa 11 kasoro jioni ndo zilifika pesa ghalani na mimi niliwepo. Kwanza waligawa kidogo, alafu nyingi wakaamua kutoka nayo wakasema tutaleta kesho. Nimpe pongezi rais kwa kauli zake, kwa sababu msimamo wake ulivyo, analolipanga kama ni la sheria basi anaona bora likamilike.
Kiasi cha shilingi milioni 75,920,000 ziliibwa katika msimu wa 2016 2017.
Kushukuru kwanza serikali kwamba wameweza kupambana mpaka kufika hatua hii. Kwa hatua hii ni mzuri sana, serikali nafikiria sana mkulima na nafurahishwa na kitendo hiki ambacho kimefanyika.
Nimeshindwa kumsomesha mwanangu. Nimeishia form 2 tu, lakini uwezo wa kumsomesha form 3 mpaka form 4 nilishindwa.
Serikali ya mkoa na ya wilaya wakawaahidi wakulima kuhakikisha fedha hizo zinapatikana na wakulima kulipwa fedha zao.
Na tulisema tutakuja kulipa kadi tutakavyokuwa tunaipata. Tunaenda kupambana, tukipata tunakuja mpaka hii pesa yote, kila mmoja lazima apate pesa yake yote. Haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa nchi hii Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hataki mkulima ambaye anatoa jasho lake pesa yake izulumiwe na mtu yoyote. Hapa tuelewane na viongozi wengine. Yaani wewe ukijijua tu kwamba ulikuwa kiongozi wa chama cha msingi, hata kama uliuza korosho leo upati hela zako kwanza. Nyie mtakuwa wa mwisho. La pili, wizi huu hajaiba DC wala mkurugenzi, wameiba viongozi.
Akishapata na wengine wataendelea kuja. Sawa jamani? Kitambulisho cha namna gani? Kitambulisho kinachokutambulisha cha mpiga kura kinachotambuliwa na serikali.
Mimi ni Asheri Chilewa, TBC, Lindi.
Asante Asheri Chilewa kutoka kusini mwa Tanzania huko Lindi. Sakata la biashara ya sukari leo limeibukia huko Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Baadhi ya wafanyabiashara wamekutana na nguvu ya dola baada ya kubainika kukiuka maelekezo ya bei elekezi. Henry Mabumo yeye aliamua kwenda huko Kinyerezi kufuatilia hilo sakata.
Ulikuwa ni msako wa aina yake.
Shika shika njoo. Shika changamka, unaogopa nini? Shika na hiyo huko chini.
Na mfuko mwingine wa chini chukua. Kuna peki kienyeji. Hapa yaliyojificha yakabainika.
Bei elekezi iliyotamkwa na serikali lazima ifuatwe, kwa sababu serikali mpaka imetoa bei elekezi imeshapiga mahesabu yote kwa kila mkoa kwamba bei ya rejareja itakuwa ni kiasi kadhaa. Mfano kwa Dar es Salaam bei ya jumla ni 127,000 ambayo ni sawa na 2540. Bei ya rejareja ni 2600, sawa, ambayo ni kama mfuko mmoja kilo 50 kama 130,000. Sasa wafanyabiashara kama hawa wanauza 3400 ambayo ni zaidi ya 170,000 na kwa mfuko mmoja. Kwa hiyo wameongeza zaidi ya shilingi 800 kwa kilo moja ya sukari. Hii kwa kipindi hichi kama cha Ramadhani pamoja na vipindi vingine, wananchi wanapata shida kununua sukari kwa gharama kubwa sana, kwa sababu huu umekuwa ni mtindo wa wafanyabiashara kwa muda mrefu.
Wafanyabiashara nao wakatoa yao ya moyoni.
Ilibidi hata serikali ituelekeze kwamba sukari 3100 mnauza labda 2600 2500, lakini inapatikana sehemu fulani, ili iwe rahisi kwa sisi wafanyabiashara kwenda kuchukua sukari na kuuza kwa bei inayotakiwa.
Watoto wa sukari wanatujaba kwa shilingi 70,000, 160,000. Umeona? Ambao sasa kwa kilo anasema labda shilingi 3,000. Sasa lazima nayo upate faida, lazima uongeze ile ya juu. Ndio maana tunauza 3,000, 3,400. Ila sisi hii 400 iwe kama ni faida.
Ni moja kati ya maduka ambayo yamebainika kuuza sukari kwa bei ya shilingi 3,500 kinyume na bei elekezi ya serikali ya shilingi 2,600, ambapo sasa katika eneo hili la Kinyerezi ni operation maalum inaendeshwa na Bodi ya Sukari nchini kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi na Tume ya Ushindani. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa TBC Ardhio.
Asante Henry Mabumo wa TBC Aridhio. Bila shaka ukiona mwenzako ananyolewa na wewe nawe unatia maji. Ukiuza bei kubwa sukari, basi mkono wa sheria pana shaka utakukumba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.